Chukua hii kitu. Alafu Raila kufika hapa Kenya, anapata watu wengine hapa wana celebrate. Ati si uchawi, ni maombi. Alafu after 2 weeks msichana wao amesikwa Vietnam na dawa za kulevya. Tena wanaanza kulia, Gai mwadhani, Raila fafa, sijui nini nini, pigia president wa Vietnam, my friend. Hiyo ndio kazi Raila alienda kusimamia AU. Ndiye akisimama huko, Wakikuyu wenye watakuwa wanashikwa, umejua Wakikuyu wanafika mpaka jaba kwa mfuko. Wanaenda kuuza Vietnam. Mtu akishikwa huko Vietnam, Raila alikuwa ameenda kusimama huko ili awaokoe. Lakini nyinyi mkasimamisha Kikuyu wenu huko, akashinda Raila. Si mlisema ule ni kijana wenu? Si mpigie ule atoe ule msichana mwenye ako Vietnam. Alau Vietnam nimesikia wamesema ati huyo msichana atauliwa ama mtu ashikwe Kenya mwenye ako na kesi kama yake apelekwe Vietnam, alau huyo msichana alipelekwe Kenya.
Nani atakubali?
Si Wakikuyu wapeleke Gachagua. Si mpeleke Gachagua Vietnam ndio huyo msichana arudi. Gachagua anafanya nini? Gachagua amewamalizia kila kitu. Yeye ako TikTok asubuhi, bibi yake ako na kanisa, pastor anaomba na sadaka yake unatuma kwa pochi la biashara, hakuna kureverse. Huyo ndio mkora hapo Mount Kenya, my friend. Mimi nilisema hii Kenya kanisa ni tatu. Kanisa ni Pastor Owuor, my friend. Owuor ndio mtu ambaye mimi natambua. Kama anaweza danganya Kikuyu auze shamba ya Gandamia, ampelekee pesa Bondo. Wewe unafikiri huyu mtu ni mjanja aina gani? Huyo ndio pastor. Alafu pastor mwingine ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel umejua anakupea nyota. Pastor Ezekiel Mkikuyu umejua kuwa anampenda kwa sababu kitu moja. Ukienda kwake anakuambia, oh, single mothers wamebarikiwa. Wakuu wanabeba mpaka mbegu ya ngandamia wanampelekea. Hizo ndio maneno wanataka kusikia. Alafu pastor mwingine mzuri hii Kenya ni huyu Mackenzie. Na mimi ukiniuliza ule pastor mwenye atafika kwa Yesu direct ni Mackenzie. Kwa sababu Mackenzie anaweza danganya Moloya. Awache unga atoke Busia. Hapana tu gari aende kufia kwa msitu. My friend. Wewe unafikiri kudanganya Moloya awache unga atoke Bungoma aende kufia huko? Wewe unafikiri hiyo ni kazi rahisi?
Hey, Waluya yao.
Mimi nataka kusema hivi.
Waluya na huyu.
Mimi nataka kusema hivi. Oh, mimi nataka kusema hivi.
Ni kali.
Oh, shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Venye nafikiria. Shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Shida ya Wakenya ni sisi wenyewe ndio tunaleta. Unapata hapa sasa venye tumekosa kazi hivi. Unapata mtu pia anakatia dem hapa. Na dem pia anaingia box. Yaani unaingia box na mwenye amekosa kazi. Mtu mwenye hana nyota. Alafu unataka akuzalishe.
Penzi ni kukopa.
Kwanza anakuzalisha mtoto, alafu huyo mtoto unampea jina ya baba yako. Na baba yako pia alikufa akiwa maskini. Mimi nataka kusema hivi, my friend.
Maskini.
Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, shida ya Kenya inataka tu Yesu mwenyewe ashuke mbinguni arudi hapa Kenya. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi maliza.
10 minutes.
Sisi wenyewe hatuwezi maliza. Unapata msichana mwenye ako na akili timamu, Mr. Speaker. Hadi pia ana fall in love na mtu mwenye anaitwa Nuru Okanga. Sure. Mtu mwenye alipewa 1 million akatoka tu hapa na pikipiki.
Order, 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 order.